Natambua upumbavu wenu nyinyi wawili wote. Nyinyi wote ni wapumbavu. Wewe na wewe Melina mwenzako.
Kumbe wewe msimbimbi. Mtu mzima kisheti.
Mie.
Wewe ndio maana jina la tumbo tumbo linakufaa. Una wazimu wewe. Haya, huyo Melina mimi hapo umeona nimembeba mgongoni.
Kwa mimi msimbimbi.
Kaka, nimekuita hapa ili tujadili jambo.
Ndio.
Nimekaa, nimefikiria, nikaona hapana. Mimi ninachoona tumwache Melina aolewe na huyo mwanaume. Ndio hivyo, kwa sababu wanapendana.
Ngoja kwanza. Dada, wewe una uchungu na mtoto kweli?
Na uchungu sana.
Mimi niliwahi kuambiwa na baba yake. Kabla hajafariki baba yake mimi nilijua. Aliniambia huyu dada yako mimi na wasiwasi kanichakachua. Huyu mtoto mimi sio wa kwangu. Mtoto huyu mweupe. Kwa sababu gani? Haiwezekani usiwe na uchungu na mtoto huyu. Hivi dada, maisha tunaoishi hapa unaona yako sawa sawa?
Kaka, acha kuongea maneno kama hayo. Na isitoshe, mapenzi hayalazimishwi. Yeye ndipo alipopenda. Kwa nini tumlazimishe? Kwa nini tumpeleke kwingine? Mwache aolewe na huyo huyo mwanaume anayempenda. Chuda ni kijana ambaye tupo naye hapa kijijini.
Yaani kwa kuwa mimi nimezaliwa kijijini hapa, nifie hapa hapa kijijini, nile nioe hapa hapa, nilele hapa hapa, wanawake na wanaume wazayane hapa hapa. Dada, huo ni uzamani. Yule mtoto katoka mjini. Kwanza kapanda magari. Pili, kwao kuna maisha mazuri. Maisha ya kwao hawawazi unga, chumvi wala sukari. Hivi dada, unataka uishi maisha gani?
Sikiliza kaka, unapopataka wewe ili mtoto aende, yeye hapataki. Tunafanyeje? Na wakati yeye anapapenda kwa maskini mwenzie, wewe unalazimisha aende kwa tajiri wakati mtoto hataki.
Lakini dada, kwa hiyo mtoto ametushinda kabisa sasa.
Tumwache.
Yaani uko huu weupe wake ulokosa vitamini, mtoto asioeleweka, jeuri, ujinga aliokuwa nao yeye ndio na sisi tuubebe huo huo dadangu, sisi wote tuubebe huo ujinga. Kweli? Kweli dadangu. Sasa dadangu, mimi nikwambie ukweli. Tukilipoteza hili hatutalipata tena.
Kaka, kumbuka wewe umri unaenda mpaka sasa hujaoa. Kwa nini hujaoa? Kwa sababu hujampata unayempenda, hujampata unayesema chaguo lako. Yeye kampata chaguo lake. Kwa nini tumlazimishe aende sehemu ambayo sio? Kwa nini aende sehemu ambayo hajaipenda? Kabaki kwenye chaguo lake. Tumuache. Ndipo kapapenda.
Ah dada, kwa kuwa mimi mdogo wako sijaoa, ndio na yetu mpeleke katika sehemu isiyofaa. Kweli dada?
Wewe unaona sehemu isiyofaa, lakini yeye ndiyo sehemu aliyoipenda. Kwa hiyo tunafanyeje? Tumwache na hiyo sehemu aliyoipenda. Haya, una mpango gani?
Dada bwana. Sasa wazo langu ni hili. Wewe utoke hapa uende ukawaambie ya kwamba hili jambo limekwenda sawa sawa. Melina amekubali kuolewa. Sasa dada nini tena? Melina amekubali kuolewa na kila kitu tumeshakiandaa. Wewe nenda kamwambie, ongea nao. Tukishamaliza ukija hapa, Melina atake, asitake, apende, asipende, sisi tunaozesha basi.
Kaka, mbona mambo ya ajabu hayo? Melina mwenyewe ndio huyu. Alafu tunaenda kuongopa kwa watu. Na wale wana matumaini kwa Melina. Inakuwaje tunaenda kuongopa?
Uongo wenye manufaa una tija.
Tutakuja kumbuka kaka.
Uongo wenye manufaa dada yangu una tija. Pale hatukosi unga. Pale hatukosi kibaba chochote. Pale kidogo tunapata.
Kuliko kwenda kunini wewe puka puka hilo lisioeleweka. Jitu linavaa vipenzi vichupi vya waume. Jitu linazurura zurura huko mtaani linakimbia kimbia. Halieleweki. Dada yangu. Mtoto anaenda kulala kwenye nyumba ya bati iliyochongoka juu yule.
Mm.
Melina anaenda kuishi katika maisha mazuri yule. Mjini huko anaenda kupishana mwendo kasi. Magari ya gharama. Na yule mtoto mimi na wasiwasi naye. Yule anawezekana akawa amekuja tu na miguu, lakini huko mjini huko yule mtoto anawasha TV tu chwa. Wanaita flat screen wanawasha tu. Movies zinaonekana. Sio huku. Haya huku yule mtoto anaenda kuwasha nini? Kibatari mamta. Mafuta akiisha shughuli imeisha da. Ndio hivyo dada. Nenda, nenda. Nenda.
Sawa.
Hapo ndo nimekukubali.
Mimi nitaenda.
Anakukubali. Sema ndio.
Ndio nitaenda kaka. Ila jiandae kwa baadaye.
Baadaye kufanya nini? Mimi akishaolewa si mjomba? Ah. Na mimi kila siku naenda pale pale. Odi, karibu.
Haya, aibu hayo.
Aibu vipi? Unafikiri kuna ugali na nyama pale? Hapa kila siku ugali na tembele, unafikiri ugali na tembele unanoga? Na wewe vipi bwana?
Ah, nenda kazumia huko.
Basi usisahau. Na kipande changu cha nguru baadaye nakuja kuchukua.
Nani?
Ah, vipi hilo papai lipo? Ninamaanisha Melina yupo?
Ndio salamu. Mjomba kwanza shikamoo.
Ah. Mimi nimekuuliza mambo mengine bwana. Melina yupo hayupo?
Jamani. Sasa si ndio uje vizuri uniuliza vizuri jamani. Unakuja hea hea juu juu unanikaripia vipi?
Kwa sasa mimi ningekuja hapa eti nianze kukwambia eti mwanangu, mimi eti namuulizia Melina. Natambua upumbavu wenu nyinyi wawili wote. Nyinyi wote ni wapumbavu. Wewe na wewe Melina mwenzako.
Kumbe wewe msimbimbi. Mtu mzima kisheti.
Mie.
Wewe ndio maana jina la tumbo tumbo linakufaa. Una wazimu wewe. Haya, huyo Melina mimi hapo umeona nimembeba mgongoni.
Kwa mimi msimbimbi. Maana msimbimbi baba yako na wajomba zako ndio akina msimbimbi. Mimi sina usimbimbi. Koma kuniita msimbimbi. Nimekuja kumuulizia Melina. Swala la msimbimbi mimi halinihusu. Hivi nyinyi watoto kwani mmepata hizi lugha mmezitolea wapi? Yule ananiita mimi, oh, wewe tumbo tumbo, oh, wage wage. Wewe ndio kaleta msimbimbi. Nyinyi, haya msimbimbi baba yako. Mimi nimekuja
Hapo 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 hapo. We mpumbavu, shikamoo. Mwanaramu marahaba, nimekaa kimya unaona mwenda azimwe. Yaani utakavyokuja hapa na utakavyokupokea. Umeruka nyumba zote umekuja hapa. Aya, Melina umeambiwa ipo hapa.
Hebu koma wewe, sio unanikomesha hivyo basi. Hebu ongea hata kwa ustaarabu basi. Hata uheshimu hata hizi ndevu. Basi niheshimu hata hizi ndevu.
Ndevu kitu gani bwana, zima wetu kuona zingechelewa kidogo ungezikuta kwangu. Una lingine?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe
Ah, una lingine?
mimi niko namuuliza Melina.
Melina hapa hayupo. Hayupo kabisa. Hayupo.
Sawa. Mimi nitakuelewa. Ila nikwambie, swala la msimbimbi mimi sio msimbimbi. Msimbimbi baba yako, familia yako ndo msimbimbi.
Tutoke roho ya. Yaani hapa moyo wote unanienda mbio. Hivi tutaishi hivi mpaka lini? Yaani tunaishi kama watu ambao hatueleweki, hatuna mji wala nini, kama vidigidigi jamani.
Wewe wangu wako atatuua hizi.
Mimi nilikuwa na wazo. Kama inawezekana tutoroke. Tunaweza tukaishi huko mjini.
Sioni kama ni wazo zuri. Kwa sababu gani? Kukimbia sio solution ya tatizo. Tatizo ni kulitatua. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Cha msingi cha kufanya, kama ni kesho au leo, nenda kamwambie mama yako kama una ujauzito wangu. Sidhani kama atakubali wewe uolewe na una ujauzito wangu. Au unaonaje?
Unapita wapi mwanangu? Naona ndo nataka kichwani.
Wewe mama, yani acha tu. Huyu kakako katoka.
Nimwangalie. Itakuwa katoka. Haonekani pale.
Maana mimi hata simuelewi. Mjomba. Naona damu zetu haziivi kabisa.
Kwani mjomba wako bado hujamzoea?
Anazoeleka yule. Kila siku ukimwona na sura mpya. Leo utamuona hivi, kesho utamuona hivi. Yaani mimi na yule damu zetu hazijapanda.
Umzoee ndio mjomba wako. Je?
Hapana. Mtu ataeleweki.